وما قلى.
Mimi ni mtu wa Tabora, lakini Tabora hapo ndipo nilipozaliwa nikakua. Nimesoma shule ya msingi Furaha, shule ya wasiona iliyoko Tabora Manispaa. Nikasoma Shinyanga Secondary School iliyoko Mwadui mpaka kidato cha 4. Alafu nikatoka hapo nikaenda kusoma chuo cha ualimu Kabanga, kiko wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Baada ya hapo nikapangiwa kuwa mwalimu kama first appointment katika shule ya msingi ile ile niliyosoma ya Furaha. Nikaanza sasa kujiendeleza kwa evening programs kusoma kidato cha 5 na cha 6, ndipo nilipomaliza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtihani wa form 6 nikafanya na nikafaulu. Nikajiunga na chuo cha diploma cha ualimu Tabora TTC, nikamaliza pale. Nilipotoka hapo nikajiunga na chuo kikuu cha Sauti St. Augustine University ambapo nilisoma kwa semester moja.
Mwanza.
Ni campus ya Tabora inaitwa Amukta, ambapo nilisoma kwa semester moja kabla ya kuhamia chuo cha Sebastian Kolowa Memorial University SECOM kilichoko wilaya ya Lushoto mkoani Tanga katika kijiji cha Magamba, ambapo nilifanikiwa kumaliza degree yangu ya ualimu katika mahitaji maalum. Lakini wakati huo nikiendelea kuwa mwalimu katika shule ya msingi Furaha. Baada ya hapo nilihamia Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam nilikuja nikawa ninafanya kazi katika, nikapata kazi katika taasisi iliyo chini ya Wizara ya Elimu inaitwa Mamlaka ya Elimu Tanzania au TEA, mahali ambapo mpaka sasa ninaendelea kufanya kazi kama afisa mahusiano. Baada ya hapo nilipata fursa ya kwenda tena kusoma degree ya pili, ambapo mpaka sasa ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam nikifanya masters katika kozi inayoitwa MEMA, yani Masters of Education Management and Administration. Kwa ni masuala ya kiutawala katika masuala ya elimu. Hiyo ndio ninayofanya mpaka sasa na natarajia kuendelea hadi nitakapomaliza mwakani insha Allah.
Hii hali ya ulemavu kutokuona ulizaliwa nayo au ilitokea muda gani?
Mimi nilizaliwa nikiwa ninaona kabisa, na swala la kutoona hii hali ilinitokea nikiwa na umri kama wa miaka 8, nikiwa tayari nimekwisha anza shule ya kawaida ya wanaoona. Baadaye nilipoacha kuona, basi majirani waliokuwa wanafahamu juu ya uwepo wa elimu maalum waliwashawishi wazazi, ndipo nikapelekwa shule ya msingi ya wasiona ya Furaha hapo Tabora. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa asili ya kutoona kwangu na kuanza shule kwa upande wa wasiona.
Samahani kidogo, hii hali ilisababishwa na jambo lolote kwamba it's like au ulilala ukaamka ukajikuta huoni?
Naam, kila kitu kina sababu, lakini kwa swala la kutoona kwangu kwa kweli nililala tu, ni kama kulala na kuamka, kwa sababu sikuugua na sina historia ya kuugua macho kiasi cha kupoteza mwanga. Ni kwamba niliacha kuona kiasi kwamba hata wazazi wangu walihisi ninawaigiza wasioona. Kwa hiyo nilipata hata adhabu kadha wa kadha, ikiwemo kuchapwa viboko na wazazi wakiona, wakidhani kwamba ninaigiza ile kutembea kwa kukosea njia na kadhalika. Wakati mwingine kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto ambaye ni sharp sana na nilikuwa napenda sana kutumwa na ninawahi, unajua ile hali ya utoto ukisifiwa unafanya zaidi. Kwa hiyo nilipokuwa nikisifiwa kwamba huyu Luis akitumwa anawahi kuliko watoto wengine, mimi nilikuwa nafanya hivyo zaidi. Sasa walipoona nikiingia nikitumwa kitu ndani nachelewa kutoka, basi walianza kudhani nafanya makusudi kwa kuigiza wasiona. Kwa hiyo niliadhibiwa. Ilichukua muda sana mpaka kuja kuamini kwamba sioni, na kama unavyoona macho yangu ni kama yanaonekana hayana shida.
Hayana shida sana.
Yes, lakini hii ndio ilifanya wasiamini kabisa. Baadaye waliamini na hatimaye nikaendelea na masomo ya wasiona. Awali nilikuwa Mkristo ambaye alikuwa active katika imani ile, kwa maana kwamba nilikuwa pia mwimbaji wa kwaya maarufu. Nilisimama kwenye majukwaa makubwa, kama mnakumbuka au mliwahi kusikia wale wahubiri wakubwa kina Egon Fak, akina Moses Kolola. Katika mikutano yao ile, mimi nikiwa mdogo katika shule ya Furaha nilisimama nikiwa ninaimba, tuna timu yetu au kikundi kinaitwa Children of God, nikiwa mwimbaji ninayetegemewa sana katika kile kikundi. Lakini baadaye nilipokuja kupata neema, asili ya kuwa Muislamu ni baada ya kupata mchumba ambaye nilikuja nikampata wakati nimeshakuwa mtumishi wa serikali, ambaye alinielimisha juu ya haki iliyoko katika Uislamu.
kabla ya kukubaliana kufanya ndoa. Nilikuwa mgumu sana, lakini kwa kuwa nilithubutu kumsikiliza na kufuatilia, na mimi kwa kawaida yangu huwa ni mfuatiliaji, nilikuja nikagundua haki iliyopo katika Uislamu, na ndio ikawa sababu ya mimi kusilimu. Na namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa sababu mpaka sasa ninaishi vizuri na mke wangu ambaye ana uadilifu mkubwa katika imani.
Naam, safari yako kutoka Tanzania kuelekea South Africa kimasomo ilikuwaje na ilianzia vipi mpaka ukaenda kule South Africa?
Chanzo cha mimi kwenda South Africa, kuna mkurugenzi mmoja anaitwa Dr. Kabole. Huyu alikuwa mkurugenzi wa shirika moja linaloshughulikia macho, Sight Savers kwa wakati huo. Alivutiwa sana na mimi baada ya kuona ninajituma sana katika mambo mbalimbali ya kiutendaji katika kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo akawa amenichukua, akanielekeza scholarship moja ya kwenda kusoma kozi ya management katika mji wa Pretoria. Nilikwenda kule kusoma kwa miezi miwili. Wakati huo huyu dokta yeye alikuwa anafahamu uwepo wa madrasa ya wasiona iliyoko South Africa, mji wa KwaZulu Natal, inaitwa An-Nur for the Blind, Madrasa An-Nur for the Blind. Hii hata ukigugo utaona shughuli zake juu katika kuwafundisha wasiona Quran. Kwa hiyo alinishauri katika field, kwa vile tulikuwa na nafasi ya kuchagua miji ya kufanyia field, alinishauri nichague mji wa KwaZulu Natal ili aniconnect na uongozi wa madrasa, ili kwa kuwa nilikuwa Muislamu mchanga niweze kusoma Qur'an ya Braille kwa kufundishwa katika madrasa ile. Jambo ambalo namshukuru Allah lilifanikiwa, kwani nilichagua field yangu kufanyika katika mji ule ulioko madrasa, na nilikuwa nikifanya field katika taasisi mojawapo, lakini nikiwa nachukuliwa na management ya madrasa na kukaa pale. Kwa hiyo walikuwa wananipeleka asubuhi katika kazi yangu na kunifuata, alafu jioni kunakuwa na program maalum ya kunifundisha namna ya kusoma Qur'ani kwa maandishi ya nukta nundu. Hiyo ndio ilikuwa neema na bahati niliyoipata.
Naam, mimi nilitamani kufahamu kwamba nisije kwenye Quran, maana Quran hata maandishi yake yako complicated sana, kwa maana ya zile herufi zilivyowekwa zinaweza kuchanganya. Kabla sijaja kule, vipi kuhusiana na hii elimu yako ya kawaida ambayo umeipata? Ulikuwa unatumia kucram kwa maana ya kukaririshwa au kukariri au kwenye kuandika inakuwaje? Maana mitihani mnayofanya sijapata kujua kidogo.
Kwa kawaida tangu tunaanza darasa la kwanza, mtoto asiyeona anafundishwa kusoma maandishi ya kugusa ambayo tunaita nukta nundu au braille kwa kitaalamu. Alafu tunatumia mashine maalum za kuandikia. Na katika utoto huo wa level za chini tunafundishwa maandishi yale, lakini tunafundishwa maandishi ya kawaida kuyaandika kwa kupitia typewriter kwa teknolojia ya wakati ule ilikuwa ni typewriter hizi walizokuwa wanatumia matypist zamani, na sisi ndio tulikuwa tunatumia hizo. Kwa maana gani? Ukifika sekondari uweze kuandika mtihani kwa maandishi ya kawaida ili mwalimu yoyote aweze kusahisha somo lake kupitia maandishi yale uliyoyachapa. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo tumesoma mpaka chuo kikuu. Lakini kwa sasa, kwa mfano hapa nilipo natumia kompyuta kwa kuwa teknolojia imekuwa. Ninatumia kompyuta inayokuwa na sauti, inayokuwa na program inaitwa JAWS au screen reader ambayo inanisaidia mimi kunisomea kila ninachofanya. Kwa hiyo I can do myself with the computer.
Hongera sana. Na mitihani ambayo mnaifanya, kwa mfano hii course unayofanya sasa masters, unaichukulia hiyo ya masters, mitihani mnayofanya ni the same same na mitihani ambayo wanafanya watu ambao wanaona vizuri?
Hiyo hiyo ni hiyo hiyo, na level zote tumefanya mitihani ile ile wanayofanya wenzetu. Hata baraza la mitihani wanaandaa mitihani ambayo inakuwa na format mbili. Mtihani ule unaoandaliwa kwa maandishi ya wanaona, baadaye unageuzwa maandishi kuwa ya asiyeona kwa lengo tu la asiyeona asome mwenyewe.
Naam, naam.
Lakini kwenye kuandika anaandika kwa maandishi ya kawaida kupitia mashine ile inayoitwa typewriter.
Naam, Quran tukufu ilikuchukua muda gani mpaka kuweza kabisa kukamilisha kujifunza vizuri na ukaelewa? Ilikuchukua muda gani?
Ilinichukua wiki moja hardly, kwa sababu ninajua braille. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kunifundisha zile herufi za Kiarabu kwamba hii herufi unayoijua katika braille ya kawaida kama ni A, huku utaitamka Kiarabu alif. Labda herufi fulani kwenye braille huku utaitamka. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kutransform matamshi kutoka hii kwenda hii, kitu ambacho ilikuwa ni rahisi tu kutransform knowledge kutoka ile braille ya kawaida kwenda braille nyingine.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa sasa hii taasisi iko chini yako kama mwenyekiti. Mwanzo wa kuianzisha taasisi hii au taasisi hii, wazo la kuanzisha taasisi hii lilikuja baada ya wewe kuhitimu degree yako au ilikuwa kabla, na imekuwaje mpaka sasa, na tunaweza tukaijua kidogo taasisi kwa undani?
Na.
Naam, alhamdulillah. Wazo la kuanzishwa kwa taasisi yetu lilitokana na mimi kupata tamaa kwamba kwa nini South Africa wana chuo kama kile kinachokusanya wasiona kutoka nchi mbalimbali. Shehe, nilikuta wazungu pia wasiona wako kwenye ile madrasa na nchi mbalimbali za Afrika. Nilipata tamaa baada ya kujua kusoma Korani ya wasiona. Ndipo nikasema, maana nilipewa vitabu na kila kitu kwa ajili ya kuendelea kujisomea nikiwa hapa. Kwa hiyo nilipofika hapa nikatamani tuanzishe na sisi taasisi kama ile, badala ya kuwachukua wasiona wa Tanzania Waislamu kuwapeleka pale wakasome. Na inakuwa ni changamoto kwa sababu wengine wana familia hawawezi kwenda kule. Hiyo ndio ilikuwa asili ya mimi kutafakari na kuona kuna umuhimu wa kuanzisha taasisi yetu ili hatimaye kupitia wafadhili mbalimbali tuweze kuanzisha taasisi hiyo kwa kujenga majengo na madrasa kama ile, tuweze ku accommodate au kuwa mainstream wasiona kutoka nchini hapa ambao wataweza kukaa boarding na ambao watasoma day, alimradi wasome dini ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hadi sasa mlipofikia, vipi, kuna maendeleo yoyote ambayo mmepiga hatua yoyote, kwa maana mmewapata hawa wanafunzi na mnaendesha madarasa yenu hapa vizuri?
Naam, alhamdulillah. Kwanza niseme tu kwa kifupi kwamba wazo hili lilikuja mwaka 2018 la kuanzisha taasisi. Tukasema hatuwezi kuanza programu hizi za Korani bila kuwa na taasisi inayotambulika kiserikali. Kwa tukaungana tukatengeneza taratibu zote zinazotakiwa kwa ushirikiano wa BAKWATA makao makuu na serikali mpaka tukaiunda hii taasisi, na tarehe 30 mwezi Disemba mwaka 2019 ndipo tulipopata kibali rasmi cha kuanza kufanya kazi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Na kazi ambayo tumeianza mpaka sasa ni kuanza kufundisha madrasa. Tunashukuru tumefanikiwa mambo yafuatayo katika kuanza programu hii. Kwanza, walimu watatu ambao wanajitolea kutufundisha. Hawa ni walimu wanaoona wa madrasa, wawili wa kike na mmoja ni ustadhi ambaye anafundisha darasa la wanaume wasiona na wale wawili wanawake wasioona. Hayo ni mafanikio, na namna ambavyo tumewapata ni kwamba tumeendelea kutangaziana sisi kwa sisi, na moja wa njia tunazotumia ni kupita misikitini na kuomba fursa ya kuisemea taasisi ili Waislamu waweze kuifahamu na hatimaye waweze kuwaambia wasiona kule waliko, huku na sisi wenyewe tukiendelea kutangaziana kwa kuwa tuna mifumo ya mawasiliano ambayo tunajua wasiona wako wapi.
Naam, ili watu waweze kuifikia hii taasisi ya ofisi ya Jumuiya ya Maendeleo ya Waislamu Wasioona Tanzania, kwanza inatakiwa je mawasiliano hapa.
Naam.
And then ipo karibu kabisa na hospitali ya Aga Khan.
Naam.
Lakini ili wale ambao wanahitaji labda kuchangia michango fulani na vitu kama hivyo, wako mbali au wako mikoani huko, wanaweza wakafanya fanya vipi? Au hili ni swala tunamwachia mweka hazina au katibu?
Watu wanaoweza kuja, kwanza tunakaribisha wadau mbalimbali Waislamu na wasio Waislamu wanaoweza kujisikia kutusaidia ili kufikia malengo ya kusoma Qur'ani vizuri kama wasiona kupitia maandishi ya nukta nundu. Tunapatikana hapa katika ofisi za VIMDAT, tuko karibu na hospitali ya Aga Khan hapa Mawasiliano, karibu pia na stendi ya Mawasiliano Sinza. Wanaweza wakatupata kwa kupitia namba zangu ambazo ni 0712 355 110. Nitairudia 0712 355 110. Na pia nitoe wito kwa Watanzania wote waweze kutuchangia kwa uwezo walionao, kwa sababu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na sisi kama wasiona tunawajibika kusoma dini, na wajibu wa Waislamu wenzetu ambao wamebahatika kuwa na neema ya kutokuwa na ulemavu pia wanawajibika kutusaidia kuhakikisha kwamba darasa hili linakuwa. Tunahitaji kuwa na majengo yetu wenyewe ili tuweze kuaccommodate hata wale walioko mikoani waweze kukaa bweni, kwani hapa tunapanga tu, tumepanga vyumba vitatu na tuna wajibu wa kulipa kodi kila mwezi kwa kujichangisha wenyewe. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Waislamu na wasio Waislamu wenye nia ya kutusaidia waliimarishe darasa letu na hatimaye tuweze kufikia malengo makubwa na mapana tuliyojiwekea katika VIMDAT.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya.